Mei 2 hadi 3 mwaka huu, Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari WPFD, ambapo kitaifa maadhimisho yatafanyika jijini Mwanza Mei 1 hadi 3. Mwaka huu kubwa linalohimizwa na wadau wa habari nchini ni kutaka serikali kuharakisha kupitia sheria ya vyombo vya habari kwa kuzingatia maoni yanayotokana na mapendekezo ya wadau mbalimbali. Henry Kavirondo ndio mwakilishi wetu huko Mwanza zinakofanyika kitaifa maadhimisho hayo.
Maadhimisho hayo mwaka huu yatakwenda sambamba na matukio muhimu matatu ya kihistoria ya kuadhimisha miaka 250 ya sheria ya kwanza ya uhuru wa habari duniani, ikijumuisha nchi za sasa za Sweden na Finland. Kumbukumbu nyingine ni miaka 25 kupitishwa kwa azimio la kanuni ya uhuru wa habari, ukiwemo mwaka 2016 ambao ni mwaka wa kwanza wa mzunguko wa miaka 15 ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Kutokana na umuhimu wa maadhimisho hayo, mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISA Tan Simon Berege anakutana na waandishi wa habari jijini Mwanza kuzungumzia maandalizi ya maadhimisho hayo.
Watu wa tasnia wanapata fursa ya kutathmini kwa namna gani nchi husika, kwa mfano hapa sasa nchi yetu imeweza kutoa fursa kwa ajili ya uhuru wa vyombo vya habari na haki ya kujieleza, au imeweza kuminya uhuru na wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba tunaangalia sasa kama nchi, lakini nchi zingine nazo zinafanya kivyao.
Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ilianzishwa na Umoja wa Mataifa kusherehekea kanuni za uhuru wa habari na kuwakumbuka waliokufa wakati wakijaribu kutekeleza kanuni hizo. Siku hii hutumika kama jukwaa ambalo hutumiwa na wadau wa vyombo vya habari kushinikiza mataifa kutengeneza sheria rafiki za vyombo vya habari zinazoweza kuleta uhuru wa habari katika nchi zao.
Zile sheria mbili ambazo zimekaa bungeni ambazo hazisongi mbele wala hazirudi nyuma, tunaamini kwamba katika awamu hii ya hapa kazi tu, mwaka huu hautapita bila na sisi hizo sheria zetu mbili ambazo tunazigombania kwamba nazo zitaangaliwa.
Ni wakati wa waandishi wa habari kutafakari, kuanza kuangalia, kutafakari tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, tukihusisha, tukiangalia serikali iliyopita na serikali iliyoko madarakani, kwamba uhuru wetu je, tutakuwa salama ama hatutakuwa salama.
Swala la uhuru wa vyombo vya habari kwetu ni sehemu muhimu ya mchakato wa maendeleo ambayo ni masuala ya msingi ambayo Umoja wa Mataifa unayasimamia, na ndio maana tuna shirika mahususi lenye mamlaka na wajibu wa kusimamia masuala ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo ni UNESCO, ndo kazi yake kusimamia.
Tuna mpango wa kuhamasisha kufufua trade union ya waandishi wa habari. UTPC kama ilivyo haina mamlaka ya kisheria ya kusimama na kutetea maslahi ya waandishi wa habari.
Katika maadhimisho hayo yanayokwenda sambamba na kauli mbiu isemayo kupata habari ni haki yako ya msingi idai, yatatoa nafasi ya kujadili sheria za makosa ya mtandao zilizopitishwa na Bunge, muswada wa huduma ya habari pamoja na sheria ya upatikanaji wa habari. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.